Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani limewataka madereva wa magari ya serikali kutii sheria za usalama barabarani na kuwa mfano bora wa kuigwa na madereva wengine, huku likionya kuwa wale wote wanaovunja sheria watachukuliwa hatua kali kwa vile wanaifanya jamii kuwa na mtazamo mbaya dhidi ya serikali. Mkuu wa ufuatiliaji na tathmini wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Naibu Kamishna wa Polisi Faiza Kashai, amefanya ziara ya kikazi mkoani Mbeya na kupokea taarifa ya usalama barabarani kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Bwana Rajabu Guribu.
Changamoto ambayo tunaipata na tunaiona inakuwa ni shida kidogo, hawa madereva wa serikali wanapokuwa wanaendesha magari ya serikali huwa wanaona kama vile wao wanaendesha serikali nzima. Kwa hiyo wanakuwa wanakaidi ule upishanishaji wa magari kuweza kuruhusu madogo na makubwa kupishana. Kwa hiyo hili nalo nadhani ni vema kama itawezekana, basi itolewe tamko rasmi kwamba hawa watu waweze kutii wanaposimamishwa na waweze kuona nini ambacho kinafanyika.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, mkuu ufuatiliaji wa tathmini wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Naibu Kamishna wa Polisi Faiza Kashai, akatoa agizo hili kwa madereva wa magari ya serikali.
Kwa kweli tunachosema tu ni kwamba swala la utii wa sheria za usalama barabarani ni swala la wadau wote, yani wananchi wote. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sio tumeelewana, hata kama ni mtu ni dereva wa gari ya serikali, tena yule ndiye anatakiwa awe ni mfano wa kuigwa. Lakini ikifika mahala mtu anaendesha gari ya serikali, gari ya shirika la umma, anakaidi na kuvunja sheria za usalama barabarani, kwa kweli ni kosa kubwa sana, na watu tumeshatoa maagizo kwa kamanda na RTO kwamba watu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wale madereva wanazo leseni. Wanazo leseni, kwa watu tuwashughulikie, kupigwa faini wapigwe faini, kwa sababu vinginevyo sheria haibagui. Kwamba ikifika mahali kwamba gari ya serikali tuiache tu, afu mwisho wa siku yanatokea madhara. Yanatokea madhara. Mimi nafikiri hilo tuweze kulifumbia macho, lazima tushughulike nalo kwa mujibu wa sheria. Kwa kuweza kuwaripoti kwa viongozi wao, tuwaripoti, lakini lazima sheria ifanye nini? Ifuatwe.
Kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Ramadhani Ng'anzi, na mjumbe wa Baraza la Taifa Usalama Barabarani, Naibu Kamishna mstaafu wa Jeshi la Polisi Mohamed Mpinga, wamesema
waongeze askari wa kutosha, waongeze magari ya doria ya kutosha kwa masaa 24, lakini vile vile waongeze vipima ulevi na elimu endelee kutolewa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kwa wale wote ambao wameomba leseni ya kusafiri usiku, baada ya kupitishwa maombi yao, basi nawahakikishia kwamba usalama umeimarishwa barabarani.
Ni kuainisha vile vile maeneo ambayo nyinyi kimsingi mnataka kuyashughulikia katika kuboresha swala la usalama barabarani. Sasa niseme tu kwamba kufanya makongamano ambayo tunakusanya wadau, tunatolewa mada mbalimbali ambazo sasa zinakwenda kupelekea kupata elimu kwa watumiaji wa barabara.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ulingo TV na comment. Ulikuwa nami Marygold Mpepo na hii ni Ulingo TV.